Kulikuwa kuna stori nyingi zinaongelewa ongelewa, timu kadhaa kutoka nje zinamhitaji Fiston Kalala Mayele, lakini pia hata Msimbazi ilisemekana kuwa moja kati ya timu ambazo zinamhitaji Mayele. Kwenu Msimbazi, Mayele ana nafasi gani pale kwa kutokana na usajili uliokuwepo, maforward waliokuwepo? Mayele akija ana uwezo wa kuja kuchukua namba moja kwa moja, hiyo unaionaje?
Mayele kwa tu ana namba na hawezi kuchukua namba. Yaani sijamwona mchezaji ambaye anaweza akachukua namba kama Mayele. Yaani mchezaji akashika, yaani Mayele kiufupi hana namba ya kuchukua ndani ya Msimbazi, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari kwetu sisi tushamuona ni mchezaji wa kawaida sana na hawezi kuja kuwa tishio tena kwa wachezaji wetu. Sisi tuna wachezaji ambao sasa hivi ukiangalia rekodi zao, ukiangalia viwango vyao, ukiangalia wachezaji, tuna mchezaji kama sisi kwa mfano tuna mchezaji mmoja ambaye ni mgeni tumesajili juzi. Ni amechukua MVP mchezaji wa Rwanda. Unaona wewe ukimwangalia ni mchezaji mzuri, afu ukiangalia hata historia yake huko nyuma ukimsoma ni mchezaji ni wa moto sana. Kwa hiyo sisi tunahitaji wachezaji ambao wale ambao wanajituma kwa spidi, wachezaji ambao sisi hatutaki wachezaji ambao paka magoli yafunge paka aenda kachungulia kwao. Wachezaji wa nini? Mchezaji ukimwona Mayele anachungulia nyavu, kwanza akiingia tu akienda kutikisa zile nyavu ujue leo lazima ashinde. Mimi nishamsoma sana. Yaani hiyo ni kawaida yake. Lazima atikise nyavu na ukimwona katikisa lazima ashinde. Sasa mchezaji gani huyo? Mimi nataka mchezaji ambao hakiingia hata sisi mashabiki wenyewe tunaona hakweli kuna mchezaji kaingia. Yaani mchezaji anajituma kwa nguvu zake mwenyewe, kwa jasho lake mwenyewe, pasipo kutumia nguvu zingine za ziada. Kwa hiyo sisi mchezaji kama Mayele hatuwezi kumpa nafasi na namba ana ndani ya Msimbazi. Labda akatafute huko nani Mtibwa Sugar, labda anaweza akapata nafasi, au aende Polisi Tanzania huko anaposhuka daraja anaweza kidogo akamfikiria fikiria, msimu ujao akaingia, lakini sio Simba.
Ukiangalia namba za magoli ambayo Fiston Mayele ameweza kuyapata kwa misimu miwili mfululizo, goli 16, goli 17 msimu uliomalizika, akifungana na Saido Ntibazonkiza, si ndio? Lakini tofauti na hapo tumeona kuwa hakuna tofauti na Saido Ntibazonkiza, si ndio?
Yes.
Hakuna mchezaji mwingine ambaye ameweza kufikia namba ile ya magoli. Huoni kama Mayele ana nafasi kubwa sana pale mbele kutokana na maforward waliokuwepo?
Mimi nataka niwakumbushe watu wengi ambao wamejisahau kwamba Mayele asingepata hizo namba wala hizo hesabu. Kama asingekuwa Moses Phiri hajapata injury aina yoyote ile, nadhani angekuwa na magoli zaidi hata 30 pale ndani ya Msimbazi na klabu bingwa, yani kwenye ligi ya Tanzania bara angekuwa ni mchezaji kinara wa magoli mengi sana. Lakini tukiachana na wewe Moses Phiri, tunakuja hapa umeona kwa mchezaji wetu ambao ni kinara na yeye alikuwa ni kinara mwenzi. Alafu mimi kwanza ile MVP kuichukua yeye Mayele ni kosa sana. Hata wao wenyewe TFF wamekosea sana kumpa MVP. Unampaje MVP Mayele? Na kati MVP kabisa unamuona mwenye viwango, mchezaji mechi mbili kafunga magoli 7. Alafu unakuja kumpa MVP Mayele. Ni kitu ambacho yani wamekosea. Ni ile unajua siku zote wanakwambia kubebana ndio kule. Ukisikia kubebana ndio kule, lakini kwenye mpira wetu wa Tanzania tukienda hivi tunajishushia wenyewe heshima yetu ya ndani, kwa sababu kuna mchezaji kama amefanya vizuri, mpe vitu vyake ambavyo vinastahili, lakini sio kwa kuangaliana kwa sura. Ukiangalia mimi siwezi kuongea sana vibaya uongozi, lakini wakae chini watafakari kwamba kwa nini tunafanya hivi. Hata msemo mwingine wawe makini kuangalia wachezaji wengine wanawanyima haki zao za msingi. Mchezaji kama Mayele, unakuja mchezaji ukimwangalia na rekodi zake nyingi ambao anakuambia wewe hajawahi kupewa magoli akashinda magoli ya penalti, lakini tumeshuhudia siku na magoli ya penalti ambayo alipewa na alikuwa anakosa. Sio mpigaji mzuri wa penalti. Yeye mwenyewe anajikubali, hata mwenyewe akiulizwa kwenye media anakuambia mimi ndio mimi sio mfungaji wa penalti. Lakini alipewa magoli ya penalti na akakosa, lakini akakwambia yeye hakupewa magoli ya penalti na hajacheza magoli ya penalti, na kati sisi tuliona kwenye ligi kacheza. Kwa hiyo mchezaji kama yule kwa kweli hapana. Yani kwanza mimi kwa ushauri wangu Mayele kama Mayele, kama kuna nafasi kaipata huko nje, basi ajaribu kwenda mapema, ila asiendelee kubaki hapa, kwa sababu akiendelea kubaki hapa msimu huu unaofuata atajishushia kiwango chake na hakuna timu kubwa ambayo nje itamtamani tena. Ni bora kama sasa hivi kapata mwanya aende kutengeneza ndoto yake huko mbele, achane na Yanga kabisa, kwa sababu ni timu ambayo haimfai, itamharibia maisha. Yanga wanakupenda pale ukiwa unafanyia mazuri, lakini msimu wa kwanza, msimu wa pili kaishafanyia mazuri, basi panatosha, angalie mbele njia nyingine. Lakini akibaki pale utopolo, aisee atateseka. Wale vyura wa kijani hawafai hata kidogo, wanaharibu wachezaji. Kuna watoto wametoka kuna viwango, kuna wachezaji ambao wametoka kwa vizuri, wamekuja hapa wameondoka hawana viwango vyovyote, na wamewarudisha tena mara pili. Tumewaona sisi hawana viwango vile ambao walikuwa navyo mwanzo, ni kwa sababu wamewaharibu wao wenyewe kutoka ndani mpaka huko walikoenda, wameharibika na pia wamerudi wamejafanya vizuri, wamewatoa. Kwa hiyo hata yeye pia hajaribu kuangalia njia iliyonyooka, haende. Yes.
Msimu wa kwanza, msimu wa pili, kocha Nasser bin Nabi alifanya vizuri sana, na baada ya kufanya vizuri zaidi ameamua kwenda kutafuta changamoto nyingine, na moja kati ya vitu ambavyo umeongelea kuhusiana na Fiston Mayele, huenda amepata ofa kutoka klabu za nje, basi ni muda wake mzuri wa kufanyaje, wa kwenda akafanya makubwa zaidi, kwa sababu anaweza akaumbuka mara mia, si ndio? Unadhani hicho kitu Nasser bin Nabi yeye alikiona mapema sana?
Alikiona mapema kwa sababu unajua kocha siku zote, kocha wa mpira, kocha mwenye ndoto, Kocha mwenye maono ya mbele anaona mapema. Umeona? Yanga walitamani sana kuwa naye, lakini yeye aligoma na walimlazimisha sana, na sisi za ndani ndani tulizipata. Walipaka wengine walikuwa wanapiga magoti wanamlilia Nabi asiondoke, lakini yeye alishaona kabisa future yake iko mbele, sio kubaki Yanga. Na ndio maana akachukua maamuzi magumu na kuamua kuiacha kwamba mimi nimeshawapa ubingwa mara mbili natosha. Sio paka niendelee kuwapa tena, tafuteni kocha mwingine ambaye anaweza akawapatia ubingwa. Mwisho wa siku amekuja kutuletea kocha, anakuja kutuambia kocha huyu kocha ni mzuri, kocha ambao ana rekodi nzuri, ameshabeba makombe mengi. Sawa, tukatai, ni kocha alibeba makombe mengi huko nyuma, lakini sio kwenye historia hii ya karibuni. Nadhani 2020 alikuwa aliwafundisha ni Wydad kitu kama hicho, na walipigwa goli 5-0 pale na akafukuzwa kazi. Kwa hiyo huwezi kumwangalia kocha kama yule, rekodi zake za miaka ya nyuma iliyopita ukaja kutuletea rekodi za miaka ya juzi hapa. Na kati rekodi za juzi zinaposema na sasa hivi alivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa sisi nakwambiaje, Simba huu ni mwaka wetu. Simba sisi sio mwaka wetu tu, makombe yote. Makombe yote, narudia tena, makombe yote unayojua wewe ndani ya klabu tunayachukua. Tuko pale kwa Mkapa tumekaa tunawasubiria.
Usajili kocha wa Dar es Salaam Young Africans ambaye sasa hivi wamempata, si ndio? Miaka kadhaa alikuwa hajishughulishi na masuala ya mpira, alisimama kidogo, si ndio? Sasa hivi anakuja Dar es Salaam Young Africans akiwa hajajishughulisha na masuala ya mpira kwa miaka kadhaa hapo nyuma. Hiki kitu kinaweza kikawa na athari kiasi gani kwa Dar es Salaam Young Africans?
Safari hii wameyakanyaga. Mimi kila siku nawaambia, yani katika mwaka ambao Yanga wamewakanyaga ni mwaka huu. Kama walishindwa kujipanga misimu miwili iliyopita ambao walifanya vizuri, safari hii wameyakanyaga. Kwa sababu mimi nakwambia ubora ambao walikuwa nao sisi kocha wetu wa Simba Robertino watakuja kuona pale Benjamin Mkapa. Yaani na hawatachelewa sana kuona, wataanza kuona siku ya Ngao ya Jamii. Pale watalia na kusaga meno. Mimi nakwambia sisi ndo Simba Sports Club. Huyo kocha wao aliomleta ambao wanakwambia ni kocha wa makombe. Wao wanakwambia tumeleta kocha wa makombe ambao kocha wa kubeba vikombe. Tunasubiri sasa tuone. Sisi hatuongei sana kama wao kwa sababu sisi tushazoea wao ni watu wa kusema sana, watu wa kuongea sana. Simba tuongei sana. Simba sisi yetu ni matendo. Na sisi misimu miwili ambao wameona wao wametunyanyasa, wamesahau ile misimu minne ambao sisi tuliwaburuza kama watoto wadogo, walikuwa wanafungia jezi zao ndani kwenye kabati. Lakini sasa hivi wanajiona kwamba wao ndio machampion wa Tanzania. Sasa sisi tunawasubiria. Sisi hatuongei sana, muda utaongea.
Kwenye suala la usajili, Simba wametambulisha Onana, Clemo, hawa ni ma forward pale mbele ambao hao wana mikimbio, si ndio? Wanaweza kukimbia pale ambapo timu haina mpira, si ndio? Lakini pia wamemtambulisha Chemalon ambaye ni beki, si ndio? Lakini kwa kiasi kikubwa sana malalamiko, manunguniko mengi ya mashabiki wa Simba, baadhi walikuwa wanahitaji kuona eneo la midfielder linafanyiwa maboresho hasa kwenye namba 6. Na sasa hivi wachezaji wa kigeni wapo 11 pale Simba, wamebakiza mchezaji mmoja, nafasi moja tu ya kusajili. Kwako wewe, eneo la kiungo katikati hasa namba 6, unatamani sana apatikane mchezaji mzawa wa ndani au mchezaji kutoka nje ili aweze kuja kusaidiana pale na Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin?
Kwa upande wangu mimi na matamanio yangu mimi makubwa, natamani wachukue mchezaji wa ndani kwa sababu sisi hapa kuna timu nyingi sana Tanzania. Nadhani kwenye ligi ziko timu 16 na kuna wachezaji ambao sisi tunawaona wanzani wazawa, ni wazuri, mabeki wazuri, wachambuliaji wazuri. Kuna wachezaji wanakimbia kushoto kulia, wanapiga katikati kote, wako wanajigawa kote. Kwa ni mchezaji ambao mimi natamani atoke ndani ya club, yani ya Tanzania yetu na sio nje, kwa sababu tusijikalilishe kwamba kila mchezaji mzuri anatoka nje. Na kati hata sisi wenyewe hapa ndani tuna vijana ambao ni wazuri, vijana ambao wana sifa hiyo ambao wenzetu ambao wanayo huko nje, lakini wamekaa kwa sababu hawapei nafasi kuingia kwenye vilabu kubwa wanakuwa hawaonekani. Lakini uongozi ukikaa chini vizuri na kutafakari na kumtafuta mchezaji taratibu wa ndani, wanampata. Mimi na imani hiyo watampata mchezaji ambao ni mzuri, mzoefu na ni fundi wa mpira, atakuja kututengenezea sisi mazingira vizuri pale uwanjani. Kwa mimi nawaomba wajaribu kuwa makini sana, sio wanakurupuka tu enda kuchukua mchezaji nje, mwisho wa siku anakuja kutuletea kina wadogo wengine hapa. Sisi hatuhitaji.
Umeona uzi wa mtani lakini
Uzi gani bwana? Uzi juzi nimeona live mpaka nilishangaa nikasema hivi huu ndio ule uzi ambao niliona kwenye simu. Subiri uzi unakuja. Achana huo uzi wa Nelia ambao tushazoea uzi kama yani kwanza ukiangalia uzi wa mtani ni sawa na yale magame ya nyuma tulikuwa tunacheza cheza yale. Kuna magame fulani vitu tunapanga tunapangua ndio uzi ule. Alafu ukija kuangalia mimi kwanza nilishangaa hata Manara mwenyewe alikuwa anaongelea kwamba anakuambia ni uzi mzuri ambao safari hii Yanga wametengeneza uzi wenye viwango, uzi ambao unauzika sehemu yoyote, sio nje, sio ndani ya Tanzania mpaka nje. Lakini ukijiangalia, tuongee kweli jamani, ule uzi mimi sijauelewa hata kidogo. Yaani sijauelewa hata kidogo. Alafu wanausifia wanakuambia ni uzi ambao ndio utaleta yani pesa nyingi, utawaingizia gharama nyingi sijui nini, lakini sijaona mimi. Jezi nzuri ni za Simba Sports Club. Hata ukitamba nao sehemu yote, mimi naweza nikatembea na mtu amevaa jezi ya Yanga mpya hapa sasa hivi afu na jezi zangu za msimu uliopita na ukashangaa moto ule ule unawaka. Yes.
mkataba wa Shomari Kapombe ulikuwa